Maji ni rasilimali inayogusa ustawi na maisha ya kila kiumbe hai, ikiwemo binadamu, wanyama, mimea na mazingira. Aidha, maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kiasi kikubwa yanategemea uwepo wa huduma endelevu ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Dira ya Maendeleo ya Taifa, yaani Tanzania Development Vision TDV mwaka 2025, pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 imebainisha maji kuwa miongoni mwa vipaumbele katika kukuza uchumi. Kuwekwa kwa maji kama kipaumbele ni kutokana na mchango wake katika uzalishaji wa umeme, kilimo cha umwagiliaji, ufugaji, viwanda, usafirishaji na uchukuzi, na kupunguza magonjwa milipuko, hivyo kupunguza umaskini. Serikali inaendelea kuweka mikakati mbalimbali kwa ajili ya kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025. Kupitia utekelezaji wa programu ya maendeleo sekta ya maji WSDP mwaka 2006 hadi mwaka 2025, miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa ili kufikia malengo ya kuifikia asilimia 95 ya upatikanaji wa maji safi mijini na asilimia 85 ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa hiyo nizidi kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, umeanza vizuri, hongera sana, na wizara yako mmeanza vizuri. Sasa moto ulioanza nao endelea nao.
Miongoni mwa mafanikio ni kuwa na rasilimali za maji endelevu kwa kuvilinda, kuvitunza, kuviendeleza na kutafuta vyanzo vipya vya maji. Ili kufikia malengo, utekelezaji unafanyika kupitia mageuzi ya kimfumo na kimuundo, miradi mikubwa na midogo, uwezeshaji wa taasisi zinazotoa huduma pamoja na kuchukua hatua za kuwajibisha watoa huduma na watendaji pale inapotokea.
Unapokuitwa mtaalamu, maana yake tumia taaluma yako kuhakikisha unawasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Tumefukuza takribani wahandisi zaidi ya 100 na yote ni katika kujenga wizara yetu ya maji, kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama.
Katika kuboresha utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani ya wilaya za Kibaha na Bagamoyo, mwaka 2017 serikali iliunganisha mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam, kifupi ni DAWASA, iliyoanzishwa kwa sheria ya DAWASA namba 20 ya mwaka 2001 na lililokuwa shirika la huduma ya maji safi na maji taka Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Water Supply and Sewage Corporation DAWASCO, lililoanzishwa kwa amri ya Rais kupitia tangazo la serikali namba 139 la tarehe 20 Mei mwaka 2005 ili litekeleze kazi zilizokuwa zikitekelezwa na City Water Service.
Na ni imani yangu kwamba DAWASA mmebadilika sana. Ile DAWASA iliyokuwa mkivutana na DAWASCO sasa haiko. Sasa mmekuwa ndugu. DAWASA, DAWASCO wote wamoja. Na lengo ni kufanya kazi kuhudumia wananchi. Na uzuri Mungu amewapendelea, amewaweka kuhudumia kwenye sekta ya maji, kwa sababu maji ndio kila kitu. Lakini niwaombe pia wananchi kulipa bili za maji ili DAWASA hii iendelee kutoa huduma zaidi na zaidi kwa wananchi. DAWASA wamefanya vizuri mpaka tumewapeleka mkoa wa Pwani. Wako Bagamoyo, wameingia Kisarawe, wako Mkuranga, maeneo ya jirani, kwa sababu wamefanya vizuri. Lakini kubwa zaidi, DAWASA tumewapa jukumu mpaka la kwenda Same Mwanga.
Uunganishaji huo umeongeza ufanisi wa utoaji huduma na kupunguza gharama za uendeshaji uliotokana na taasisi mbili zenye lengo moja na kuhudumia wananchi katika eneo moja. Aidha, imewezesha DAWASA kutekeleza miradi ya upanuzi wa huduma kutoka makusanyo yake badala ya kutegemea mfuko mkuu wa serikali, hivyo kuwezesha serikali kutekeleza miradi mbalimbali maeneo mengine ya nchi.
Kazi hii tunaiweza na itakamilika tarehe 30 Novemba. Leo ni tarehe 19 mwezi Januari. Ninakuomba Katika ratiba zako tarehe 19 Disemba, tarehe kama ya leo, itakuwa siku ya Jumapili katika uwanja ambao viongozi wetu DC Same na DC Mwanga wataamua, tutakualika kuja kuzindua mradi.
Huduma za maji na usafi wa mazingira hapa nchini zinatolewa kwa mujibu wa sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019. Sheria hii ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 31 Januari mwaka 2019 na kusainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 13 Februari mwaka 2019 na kuanza kutumika rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2019 baada ya Waziri wa Maji kutangaza hivyo kupitia tangazo la serikali namba 460 la tarehe 14 Juni mwaka 2019. Sheria hii imezifuta sheria za huduma ya maji na usafi wa mazingira namba 12 ya mwaka 2009 sura 272 na sheria ya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam namba 20 ya mwaka 2001 sura 273, hivyo kuwa na sheria moja inayosimamia shughuli za utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika ngazi mbalimbali nchini. Mabadiliko hayo yameondoa mgawanyiko katika utoaji wa miongozo ya utekelezaji wa sheria, ambapo awali ilihitajika miongozo zaidi ya mmoja kwa kuwa kulikuwa na sheria mbili. Aidha, sheria hii katika kuboresha utekelezaji wa miradi, kupunguza gharama za uendeshaji na kuimarisha usimamizi, ilifuta iliyokuwa wakala wa uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa DDCA na kuunganishwa na wakala mpya wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA.
Kuna miradi ya kule vijijini, kuna miradi ya huku mjini, lakini pia kuna miradi katika miji midogo. Ya huku mjini mnafahamu kuna hizi mamlaka za maji. Kwa maana ukienda mikoani, kwa mfano Dodoma utaikuta DUWASA, ukienda Dar es Salaam utaikuta DAWASA, ukienda Morogoro utaikuta MORUWASA. Sasa zile mamlaka za maji ndo kazi yake ya msingi kusimamia ule uendeshaji ili kuhakikisha kwamba miradi hii inakuwa endelevu. Lakini ukienda vijijini sasa hivi utakuta kuna RUWASA. Kwa baadhi ya maeneo tumewapa RUWASA waisimamie. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, RUWASA ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, lakini pia vile vile chini ya wakala huu tuna kamati tunaita community based water organizations.
Katika kuimarisha utoaji wa huduma, serikali kupitia sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 ilianzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Lengo la kuanzishwa kwa wakala huo ni kuongeza ufanisi katika ujenzi na uendeshaji wa miradi ya maji vijijini.
Kwa RUWASA tunakwenda vizuri, na hata kama haupo kwenye sekta ya maji, lakini tayari umeshaona kwamba mabadiliko yapo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye taarifa zilizotolewa na viongozi wetu kwamba mpaka tulipofika Disemba mwaka jana tulikuwa tayari tuna 70%. Kwa jitihada hizo, ina maana matarajio yetu ni kwamba itapofika 21 Juni, 85% tutafika. Hiyo ni uhakika, hatuna wasiwasi. Na kwa upande wa mjini, kwa sababu jitihada nyingi zinafanyika, hata kama haitakuwa Juni 2021, lakini tunapofika Disemba 21, 95% tutakuwa tumeifikia. Kwa sababu maeneo mengi, kwa sababu hii 95 ni ya at large, lakini ukianza kunaro kwa kila mji au kwa kila makao makuu ya mji, hatua ni nzuri. Kwa mfano nilikuwa kikao kimoja kule Bukoba, wakawa tayari wameshafikia 85% na karibia 90. Nikamwambia inapofika June 2021 mwe mmefika 95%.
Kutokana na uanzishwaji wa RUWASA, kasi na ubora wa miradi inayotekelezwa imeimarika. Mhandisi Boniface William, meneja wa RUWASA wilaya Maswa katika mkoa wa Simiyu, anatuthibitishia jinsi serikali ilivyofanikisha kukamilisha miradi ya maji katika wilaya ya Maswa.
Hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Maswa tumefikia asilimia 68.9.
Nikimaanisha kwamba sasa katika wale watu 500,914 takriban watu 345,129 wanapata huduma ya maji safi na salama, kwa tuko asilimia 68.9. Na ukiangalia upatikanaji wa huduma hii unatokana na miradi ambayo imetekelezwa iliyokamilika, lakini pia ambayo tunajikita kuendelea kutekeleza kupitia zile programu ambazo wizara imeziweka. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi tunatekeleza kupitia programu tatu ambazo kimsingi ndio zimejikita kwenye sekta ya maji. Tuliangalia programu ya mfuko wa maji wa taifa tunaita National Water Fund, lakini pia tunaangalia programu ya P4R Payment for Results, lakini pia tunaangalia programu ya PBR Payment by Results. Sasa hizi programu zote ndizo ambazo tufanya tuendelee kunyanyuka katika upatikanaji wa maji katika wilaya ya Maswa.
Je, wananchi wanazungumziaje upatikanaji wa maji safi na salama?
Imetusaidia sana sisi wanakijiji cha Ipumbulya, tumenufaika na haya maji kwa sababu siku hizi tunachotea tu ni karibu, maji yaliyo salama yamethibitishwa. Kwa hiyo ina maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunafuata maji umbali wa kilomita 4.
Nafanya kazi katika kituo cha Neema hapa karibu hapa jirani kabisa. Nimefurahia sana na maneno ya waziri, amekuja nayo kwamba tutapata maji. Mimi nimefarijika mno, nimefurahi sana. Tulipata changamoto kubwa, hasa sisi tunafanya huduma kwa wagonjwa, kwa kweli tulipata shida ya maji sana. Kwa hiyo niliposikia maneno ya waziri nimefarijika sana. Nafikiri hiyo shida itaondoka ndani ya mwaka huu kama maneno ya waziri alivyosema.
Wanyama njiani, kuyafata maji mbali, naona. Lakini kwa sasa hivi hatuna tena shida ya maji. Huyu ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli ametuletea maji hapa, hatuna shida tena. Tunakaa ndani na wake zetu, ndoa zetu salama.
Naitwa Margaret Shija, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Ziba. Maji haya ni muhimu kwa kunywa, kunawa, kumwagilizia maua na matumizi mengine. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa huduma hii ya maji.
Kwa kipindi ambapo maji tulikuwa hatuna, kipindi cha masika, maji yalikuwa ni tabu sana, tulikuwa inatubidi mpaka tutoe hela zetu mfukoni ili kuweza kununua maji, dumu moja shilingi 500. Na kipindi cha kiangazi ndio kidogo maji tulikuwa tunayapata, na yenyewe pia ilikuwa ni ya chumvi. Lakini kutokana na mradi huu wa maji ambao umeingia, kweli tunamshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, kwa kutuletea mradi huu. Tumefaidika sana, sasa hivi maji yanapatikana kila sehemu, tunatumia maji na wagonjwa pia wanafurahia hii huduma.
Haya magari yote haya najishughulisha na kazi ya kaosh. Haya magari yote mnayoyaona hapa nimeyaosha mimi hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea maji hapa. Saizi hatuhangaiki, vijana tumeshapata ajira, tofauti na zamani tulivyokuwa tunahangaika kukosa maji. Kazi hizi za kaosh tulikuwa tunahangaika sana, yani ina maana kama kuosha gari inatakiwa ukachote maji kwenye ndoo au kwenye rambo, lakini saizi tumesogezewa haya maji, huduma tunaipata kiurahisi.
Kwa mujibu wa sheria, RUWASA pia imepewa jukumu la kudhibiti utoaji wa huduma ya maji vijijini kwa kusimamia na kufuatilia utendaji kazi wa vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii, yani Community Based Water Supply Organization. Aidha, kiutendaji RUWASA ina ofisi katika mikoa 25 isipokuwa Dar es Salaam, kwa kuwa mkoa mzima na wilaya zake upo chini ya DAWASA, pamoja na wilaya 129 za Tanzania bara na makao makuu yake yapo jijini Dodoma. Kutokana na uanzishwaji wa RUWASA, kasi na ubora wa miradi inayotekelezwa imeimarika, ambapo huduma za maji vijijini imeongezeka kutoka wastani wa asilimia 47 mwaka 2015 hadi wastani wa asilimia 72.3 mwaka 2021. Tumetekeleza kwa kishindo, na kauli mbiu yetu mwaka huu ni thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Tunaanza na utekelezaji wa miradi wa kipindi cha mwaka 2015 Februari hadi mwaka 2021.
Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015 mwaka 2016 hadi mwezi Februari 2021, serikali imetekeleza jumla ya miradi 1845 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.9 na kunufaisha wananchi wapatao milioni 14,726,600. Kati ya miradi hiyo 222 ni ya mijini na miradi 1623 ni ya vijijini. Kwa sasa jumla ya miradi 924 inaendelea kutekelezwa nchini yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 2, ambapo kwa maeneo ya mijini ni miradi 110 na kwa vijijini ni miradi 814. Miradi hiyo ikikamilika inatarajiwa kunufaisha wananchi wapatao zaidi ya milioni 12.
Mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 tumeweza kujenga kwa muda wa miaka mitano miradi 1423. Lakini pia kuanzia mwaka ule 2020 tulivyoanza mpaka sasa hivi mwezi Februari tumeweza kuendelea kuongeza miradi mingine 422 takriban, na tunaongelea sasa miradi 1845 imeweza kujengwa kuanzia mwaka 2015 katika serikali ya awamu ya tano mpaka mwaka 2021 mwezi wa pili. Kwa utakuta miradi karibuni 1845 mingi ambayo inaweza ikavuka ile miradi 2450 ambayo iliweza kujengwa kuanzia mwaka 2006 programu ilipoanza mpaka mwaka 2020. Sasa hali hii imeongezeka upatikanaji wa huduma ya maji. Sasa hivi hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya mijini imefikia asilimia 86, wakati vijijini ni asilimia 72.3.
Baadhi ya miradi mikubwa iliyotekelezwa na kukamilika hivi karibuni, mradi wa maji wa Ruvu Juu. Katika kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani, serikali imekamilisha upanuzi wa mtambo wa kuzalisha maji ya Ruvu Juu,
Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 1 wame Ruvu juu na Ruvu chini kuhakikisha tunaongeza uzalishaji katika jiji hili la Dar es Salaam, Watanzania wa Dar es Salaam waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mtambo wa sasa wa Ruvu juu na Ruvu chini tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 520.
ulazaji wa bomba kuu kutoka Mlandizi hadi Kimara kilomita 50.4, ujenzi wa tenki kubwa eneo la Kibamba na ukarabati wa matenki ya Kimara. Utekelezaji wa mradi huu umetumia jumla ya dola za Marekani milioni 59.31.
Mheshimiwa Rais, tunakwenda tarehe 22 mwezi wa 3 kwa wiki ya maji. Nimewaeleza wataalamu wetu wa maji, wiki hii ya maji hatutaki iwe wiki ya mapambio, wiki ya maji hatutaki iwe wiki ya kongamano na warsha, tunataka kwenda kuzindua miradi ya maji.
Mradi wa maji Kisarawe. Utekelezaji wa mradi wa maji umekamilika ambapo umesanifiwa kuhudumia wakazi wapatao 25,000. Mradi huu unachukua maji kutoka bomba kuu linalotoka Mlandizi, maeneo ya Kibamba kwa kiwango cha lita milioni 1.2 kwa siku. Hadi kukamilika kwake mradi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 10.6.
Tunaomba Mheshimiwa Rais kwa ili aangalie wananchi wenye hali ya chini ili tufanikishe kupata mradi kama ilivyokuwa kwenye umeme, kwamba umeme unaingia nyumbani 27,000, basi tupunguziwe maji watu, kila mwananchi apate huduma hii, kwa sababu ni huduma muhimu sana kwa kila mwananchi.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa hali yangu kwa sasa hivi kwa kweli kidogo afadhali, ila tunaomba mtuwezeshe kwa sehemu ya mabomba yalivyopita, yamepita ni makubwa tu kwa maeneo, hayajapita yale madogo ya kutawanya maji. Hivyo tulikuwa tunaomba mtufanyie mchakato wa kuweza kutusambazia maji tuweze kupata kwa urahisi. Kaya nyingi hazina maji kwa urahisi kuyapata, tunaambiwa kwa gharama kubwa. Hivyo tuliomba mtusaidie, ila kweli kwa sasa hivi upatikanaji wa maji si mgumu, ni mzuri. Tunaipenda huduma hii na tunasema kwa kweli imefanya kazi nzuri. Tunaomba muendelee kutuwezesha wamama, sasa hivi hatuhangaiki, hatupati shida sana.
Mafanikio ya mradi mkubwa wa kutoa maji katika Ziwa Victoria hadi Tabora, Igunga, Nzega, sasa wizara inajivunia katika utekelezaji huo.
Yaani huo mradi sisi kwetu ni kitu tunajivunia. Hata ukiwaambia wataalamu wakuletee taarifa, kitu cha kwanza watakuletea taarifa ya Tabora Nzega, kwa sababu ndio mradi ambao kwanza tumeutekeleza kwa wakati. Hatukupata changamoto ya utekelezaji. Mradi mkataba ulisainiwa 2017, 2020 mradi tumemaliza. Sasa hivi zimebaki tu snags za kawaida za kitaalamu. Lakini tayari watu wanapata huduma. Mimi mwenyewe nilienda mpaka Igunga, yani ile siku maji yanaingia kwenye tenki nilikuwepo. Kwa hiyo najivunia, au kama serikali, wizara tunajivunia kutekeleza mradi huo na kukamilisha kwa wakati. Na tayari wananchi wameshaanza kunufaika. Na wananchi wameshaanza kufurahia kazi ya serikali. Serikali imefanya kazi kubwa kwenye eneo hilo. Yaani tunajisifia. Kwa sababu ukiangalia sehemu kama Shinyanga kulikuwa hakuna maji. Ovichi hiyo unaoiuliza wewe, Shinyanga na Kahama ndio ilikuwa phase ya kwanza ambayo ilitekelezwa mwaka 2005 mpaka 2009 maji yakaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo Shinyanga walikuwa wanatumia tu bwawa lile la Ning'wa, maji matope, lakini sasa hivi wana maji ya kutosha.
Serikali imetatua changamoto zilizokuwa zinawakabili wawekezaji hasa katika kufikia uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, ambapo mwekezaji kama Jambo anatueleza faida za miradi hii mikubwa iliyowanufaisha.
Serikali ilipofikiri kuanzisha mradi mkubwa wa maji wa Lake Victoria kuja mji wa Shinyanga na wa Kahama, ndipo Shinyanga ilivyoanza kugrow. Kama mnavyokumbuka kwamba Shinyanga ilikuwa sio mji ambao unaweza hata ukaishi tu maisha, kwa sababu maji ni uhai. Kwa hiyo serikali ilipoleta mradi mkubwa wa maji kutoka Lake Victoria kuja Shinyanga, ndipo sisi kama wakazi wa Shinyanga tulipopata idea za kuifungua Shinyanga kwenda kwenye kunufaika kwa maji hayo yanayotoka Lake Victoria. Niseme kwa dhati kabisa kwamba mimi ni mmoja katika watu walietumia fursa hiyo vizuri, kwa sababu sasa hivi sisi ndio watumiaji wa maji wakubwa katika mkoa wetu wa Shinyanga, na manufaa yake ya mradi huu serikali ilivyowekeza, sisi tumepata manufaa makubwa kwa sababu kwanza tumeweza kuwekeza kwa sababu sosi ya uhakika ya maji ipo, lakini la pili tumeweza kutoa ajira, lakini la tatu tumeweza kuzalisha maji yenye kiwango bora kuliko maji yoyote ndani ya nchi yetu kwa sasa.
Mafanikio katika mamlaka za maji. Utekelezaji wa mradi wa kutoa maji bomba kuu la Kashiwasa kupeleka miji ya Tabora, Igunga na Nzega pamoja na vijiji vilivyopo kwenye eneo la kilomita 12 kila upande wa bomba kuu umekamilika na kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 30 Januari mwaka 2021.
Kashiwasa kwa kutekeleza mradi huu. Mradi huu ulipangwa kutekelezwa kwa shilingi bilioni 24.723, lakini umetekelezwa kwa shilingi bilioni 23.157. Hii maana yake ni kwamba mmeokoa takriban shilingi bilioni 1.566. Hongereni sana Kashiwasa, mumewasha kweli kweli.
Tunaongeza uwezo wa kuzalisha maji kufikia lita milioni 120. Maana tunaongeza lita milioni 40 ziweze kuzalishwa kwa siku. Kwa hiyo baada ya hapo serikali ya awamu ya tano iliweza kuona umuhimu sasa kupeleka maji katika miji mingine ya Tabora, Igunga na Nzega kutokana na uwezo mkubwa wa mtambo wetu wa kuzalisha maji ulivyokuwepo. Kabla ya kupeleka maji katika miji ya Igunga, Nzega na Tabora, tulikuwa na uwezo wa kutumia, tulikuwa tunatumia maji, tunazalisha maji lita milioni 40 kwa siku mpaka 42, wakati uwezo wa mtambo ni lita milioni 80. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kufanya hivyo. Sasa Kwa sababu ni uwekezaji mkubwa. Serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 600 kuweza kupeleka maji ya Ziwa Victoria kutoka Solwa kwenda miji ya Igunga, Nzega na Tabora pamoja na vijiji zaidi ya 142. Kwa hiyo sasa uwezo wa kuzalisha maji umeongezeka kufikia lita milioni karibu 60 kwa siku kwa sasa hivi.
Mradi umesanifiwa kutoa huduma ya maji ya uhakika kwa wananchi wapatao milioni 1.2 wa maeneo hayo. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa bomba kuu kutoka kijiji cha Solwa, ulazaji wa mabomba na ukarabati wa mitandao ya usambazaji maji katika miji hiyo. Hadi kukamilika kwake, mradi umegharimu dola za Kimarekani milioni 268.35 sawa na takriban shilingi bilioni 617, ikiwa ni mkopo kutoka serikali ya India. Ujenzi wa mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika manispaa ya Sumbawanga uliotekelezwa kwa gharama ya euro milioni 14.99 sawa na takriban shilingi bilioni 41 umekamilika na umeanza kutoa huduma kwa wakazi wa manispaa hiyo. Mradi huo umeongeza kiwango cha uzalishaji maji kutoka lita milioni 4.8 hadi kufikia lita milioni 13 na wakazi wapatao zaidi ya 200,000 wananufaika na huduma ya maji safi. Mji wa Dodoma ni makao makuu ya Tanzania yaliyopo kilomita 450 magharibi mwa mji mkuu wa kibiashara ambao ni Dar es Salaam. Mkoa huu wa Dodoma upo katika mwinuko wa mita kati ya 1030 hadi 1320 kutoka usawa wa bahari. Kufuatia changamoto za upatikanaji wa maji katika mji wa Dodoma, serikali ina mpango wa kutekeleza mradi wa kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria kuyapeleka katika miji ya Singida na Dodoma pamoja na vijiji vyote vilivyopo kando kando ya bomba kuu. Utekelezaji wa miradi ya maji umekuwa ukikabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zimechangia kutofikiwa kwa azma ya serikali ya kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa mijini na vijijini. Changamoto hizo ni pamoja na kuwa na wataalamu na watoa huduma wasiowajibika. Katika kukabiliana na hilo, serikali kupitia Wizara ya Maji imekuwa ikichukua hatua za kuwaondoa katika nafasi zao wataalamu hao, na kwa upande wa watoa huduma ni kuvunja mikataba. Aidha, wakandarasi waliobainika kukwamisha miradi na huduma kwa wananchi, mikataba yao imevunjwa, wakiwemo wa miradi mikubwa ya Lindi, Kigoma, Musoma, Chalinze na Same, Mwanga hadi Korogwe. Utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na usimamizi wake umeleta mafanikio kwa huduma ya maji nchini kutoka wastani wa asilimia 47 kwa vijijini na wastani wa asilimia 74 kwa miji mikuu ya mikoa kwa mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa asilimia 70.1 vijijini na wastani wa asilimia 84 kwa miji mikuu ya mikoa hadi Disemba 2019. Aidha, huduma ya maji imeongezeka na kufikia wastani wa asilimia 72.3 vijijini na wastani wa asilimia 86 kwenye miji mikuu ya mikoa hadi Februari mwaka 2021. Aidha, kwa upande wa miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miradi ya kitaifa, hali ya utoaji huduma imeimarika kutoka wastani wa asilimia 64 mwaka 2015 hadi wastani wa asilimia 70 mwezi Februari mwaka 2021. Sekta ya maji ilikuwa inakabiliwa na changamoto ya baadhi ya miradi ya maji kutokamilika kwa wakati na baadhi miradi kukamilika na kutotoa maji. Jumla ya miradi 177 ilibainika kuwa na changamoto hiyo, ambapo katika mwaka wa fedha 2020-2021 jumla ya miradi 85 imepatiwa ufumbuzi na tayari imeanza kutoa huduma. Miradi ambayo imeanza kutoa huduma ni pamoja na miradi ya maji ya Ntomoko Dodoma, Nyamtukuza Geita, Mibono Tabora, Rugeye Mwanza, Malinyi Morogoro, Kines Mara, Galijembe Mbeya, Milonji Ruvuma, Lupunga Morogoro, Na Muze Group, Rukwa. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015-2016 hadi mwaka 2019 mwaka 2020, ukusanyaji wa mapato yatokanayo na utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika mamlaka za maji nchini umeimarika, ambapo katika mwaka 2015 mwaka 2016 mapato ya jumla kwa mamlaka zote za makao makuu ya mikoa kwa mwaka yalikuwa shilingi bilioni 176.87 na kwa mwaka 2019 mwaka 2020 mapato yamekuwa shilingi bilioni 301.98. Hali hii imewezesha mamlaka kuboresha huduma kwa kupanua miundombinu pamoja na kuweza kugharamia uendeshaji. Kwa mfano, mapato ya DAWASA kwa mwaka yameongezeka kutoka shilingi bilioni 70.19 mwaka 2015 mwaka 2016 na kufikia shilingi bilioni 133.573 mwaka 2019 mwaka 2020. Mtazamaji, hayo ni mapinduzi makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika sekta ya maji kupitia Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Juma Aweso, Naibu Waziri Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, Katibu Mkuu Mhandisi Anthony Sanga na Naibu Katibu Mkuu Mhandisi Nadhifa Kemikimba. Na sasa Wizara ya Maji inaendelea kutatua changamoto za maji nchini. Kwa pamoja tunaadhimisha Siku ya Maji Duniani kwa hatua hizi tulizofikia. Hata hivyo, tumeiona thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Makala hii imeandaliwa na Wizara ya Maji, kitengo cha mawasiliano serikalini.